Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mara tena mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba umzima wa afya na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Antoine Malash na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwa undani kwenye uchambuzi wetu wa habari, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Bigras Pascal. Huwa gani Bigras?
Salama kabisa.
Asante, karibu.
Asante. Katika habari muhimu leo tutaanzia ndani ya mji wa Baraka ambako shirika la Regideso mjini Baraka limetaja kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo limetenda kwa muda wa miaka 5 ya uwepo wake na kwa faida ya raia wa mji huu. Kiongozi wake ameshukuru raia kwa kuwaunga mkono kwa kipindi chote hicho. Kule Ubwari watu 9 wamefariki, wote wakiwa ni watoto wa umri wa miaka chini ya 18, huku wanawake wengine wawili kujeruhiwa. Upande mwingine nyumba zaidi ya 30 mkiwemo msikiti na kanisa kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya maafa yaliyoripotiwa mnamo usiku wa kucha siku ya Jumapili ya tariki 28 Aprili mwaka huu tunao ndani ya kijiji cha Kihimino ndani ya kisanga cha Ubwari tarafani Fizi kutokana na mvua kali iliyonyesha eneo hilo. Kule Luberizi, direkta mkuu wa chuo kikuu cha Isteme Bukavu, Profesa Espoir Majagira pamoja na mke wake ambaye ni mzungu hawajulikani waliko mpaka sasa. Hivyo ni baada ya kutekwa nyara nao majambazi waliokuwa na jihami kwa silaha siku ya Jumamosi ya tariki 27 Aprili mwaka huu tunao Paluberizi bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira. Andre Bia Dunia Mashaka ameomba kuachiliwa huru kwa watu hao bila shurti yoyote. Na mwishoni kule Kinshasa ambako mahakama ya rufaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa amri ya kufunguliwa mashtaka kwake askofu mkuu wa kanisa Katoliki Kardinali Fridolin Ambongo kwa kosa la kuchochea wananchi kuhasi taasisi za serikali, pia kusambaza habari za uongo. Na ni mwisho wa habari muhimu, mwenzangu Safari ya Alimasi.
Asante sana Bigras Pascal kwa usomaji huo wa habari. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka. Katika hospitali ya Baraka bei ya matibabu sio kubwa kama watu wengi wanavyodai, bali watu hawajazoea kulipa kwa kuwa hospitali hii ilikuwa ikizaminiwa na waganga wasiokuwa na mipaka MSF. Amesema hayo Daktari Asai Chakridum, mganga msimamizi wa hospitali ya Baraka. Hivyo ni baada ya kuwepo na habari kwamba kwenye hospitali hiyo wanatoza pesa nyingi kwa wagonjwa. Akizungumza na redio yako, Daktari Asa amesema kuwa pesa hizo ambazo wagonjwa wanazolipa zinasaidia kununua madawa na mahitaji mengine ya hospitali kama alivyoeleza kwenye mic ya Radio Kivu.
Nimesema hapo mwanzo hilo changamoto inatokana kwamba watu walizoea matunzo ya bure na ghafla ikakuwa yaanze lipiwa. Hiyo inatuma watu waone kwamba ni vigumu, ni mzigo. Ni mzigo. Mtu alizoea kutembea bila mzigo, ghafla unamwambia bwana chukua mzigo tia kichwani, lazima atachoka mapema. Lakini bei sio kali ukitizama, ukikadirisha na sehemu nyingine, hospitali zingine jirani, nadhani utakuta sio bei kali. Inabidi hospitali pia itafute dawa kupitia pesa hizo za michango za wagonjwa. Na wagonjwa hao ambao walikuwa walitunzwa kwa bure, walikuwa wakitunzwa kwa bure kwa niaba ya MSF. Ghafla MSF ilipondoka, inabidi waanze lipa. Na unajua mtu ambaye amezoea mambo kutunzwa bure, ghafla unamwambia anza kulipa, haiwezekani tena kutunza bure, kwa sababu inabidi tununue dawa, tununue vifaa, tufanye ukarabati wa miundombinu.
Tusalie tu katika mji wa Baraka.
Shirika la Regideso mjini Baraka limetaja kupongeza kwa kazi kubwa ambayo limetenda kwa muda wa miaka 5 ya uwepo wake kwa faida ya raia wa mji huu. Kiongozi wake ameshukuru raia kwa kumuunga mkono kwa kipindi chote hicho. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mkuu kiongozi wa shirika la Regideso tawi la Baraka Bwana Jean Paul Tabala amesema ni mambo mengi yamefanyika kwa ushirikiano mkubwa na raia ambao ndio wateja wao kama alivyoeleza.
Kwa namna kazi ya Regideso inaendeka katika vile ya Baraka muda wa miaka 5 ya kazi. Kazi kama vile mumeiona, kama vile ilianza na kama kwa hatua yenye tunafikia kwa leo, ni raia anaona umuhimu ya Regideso kutumika katika mji wa Baraka. Regideso alianza kazi akajenga reservoir kubwa, ikakuja ongezea reservoir kidogo yenye ilikuwa ikatia maji katika makata zenye hazikukuwa na maji, Majengo 1, Majengo 2, Malala ya kwanza, Malala ya pili, Kibonjwa, Kalinga Nord, Mwemezi. Na Regideso ikajenga pia mabomba public borne fontaine 34 wakati tulianza kazi, na hatukuishimamia hapo. Mwaka wa 2019 tuliingia ku quartier ya Mwandiga, ku entrée ya Mwandiga, tukatia ko borne fontaine mbili na Moma Bandro tukatia ko pia kwa hiyo mwaka wa 2019 tukatia ko borne fontaine ingine mbili, na tukaendelesha kazi ya kuhimiza raia. Kwa leo tuna furaha kubwa kuona raia ameona kwamba Regideso ni shirika lake yenyewe, inaomba aendelee kama vile tunawaambia kila mara.
Hivyo wameongeza kuwa ni vyema watumiaji pamoja na wamiliki wa bomba za maji kuwa na shauku ya kulipa bili zao kwa maendeleo ya shirika hilo la Regideso.
Shirika la Regideso ni shirika la raia, watu waendelee kulipa vizuri faktira yao ya maji kusudi tuendeleshe amo kazi. Kazi ya Regideso ni kupitia raia kuiaprecier. Leo hii tuna furaha kubwa kuona leo hakuna mama wa mji wetu wa Baraka anaenda Natete kutafuta maji wala na Chibalongo kutafuta maji. Vision ya Regideso kwa leo ni kufikisha avec accompagnement ya sisi wote, maji ni maisha. Charge ya maji tusimwachie pia Regideso mwenyewe, tukue pembeni ya Regideso paske leo projet ya Oxfam yenyewe itatusaidia kwa kumaliza tatizo ya maji. Ni wazee wa mwingini wenyewe tuliungana nao mkono, wa leader locaux, wa leader d'opinion, na leo tumefikia kwa kupata hiyo maji. Ni wazee wa mwingine wametusindikiza kumtoni ya Luki. Leo hii tuna espoir ya kuwa msiku chache hiyo maji nayo itakunywa katika mji wetu. Maofisi zimejengewa, mumeziona, na mainauguration zilifanyika mchana kati, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa leo projet ya renforcement ya maji inaendeka vizuri na kazi zinakuwa presque kumwisho, hata kama kulikuwa matatizo fulani yenyewe tel que projet ilikuwa programmé kufanyika, mais wanasema il n'est jamais tard pour faire mieux.
Tukiachana na habari za muji wa Baraka, tujielekeze huko katika kisanga cha Ubwari Kimino. Watu 9 wamefariki, wote wakiwa watoto wa umri wa miaka chini ya 18, huku wanawake wengine wawili kujeruhiwa. Upande mwingine nyumba zaidi ya 30 mkiwemo msikiti na kanisa kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo kwa muda ya maafa yaliyoripotiwa mnamo usiku wa kucha siku ya Jumapili ya tariki 28 Aprili 2024 ndani ya kijiji cha Kimino ndani ya kisanga cha Ubwari tarafani Fizi kutokana na mvua kali iliyonyesha maeneo hayo. Mwenzetu Grace Pascal anaripoti kamili.
Habari hii ya majonzi imetolewa na kuhakikishwa naye Bwana Sila Lulungu, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Pakihimino, ambaye ametoa mkono wa pole kwa familia, huku upande mwingine ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Hali huku tena ya Kimino iko mbaya sana sana tena sana, mafuriko inafika iko double double, mafuriko ya ajabu. Na hivi pale maiti maana watu walikufa ni kenda, watu walikufa ni kenda, nyumba 30, lakini nyumba Ziko zitakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu hivi niko nakwambia nyumba zingine ziko zinabomoka. Sasa mvua ilianza na saa 2 za usiku hapa kwetu Kimino, ilinyesha mpaka sasa. Mafuriko hiyo yenye iliuana ilikuwa ni saa 7. Saa 7 ya usiku ndo hiyo mafuriko ilikuya na ikabeba manyumba na ikaua watu 9. Na mpaka sasa manyumba ikingaliki inabomoka kwa sababu tuko mvula. Msikiti ulienda, kanisa ya Selpa ilienda. Manake hizo ndo detaye, manake hizo kanisa mbili ndo zenye zilienda na manyumba imeshaendaenda. Manake hivi watu wako na hali manake ya uoga sana, kwa sababu mvua haijakatika, na ndo venye vilipitika hapa kwetu Kimino. Tuseme watoto 8 ni wa familia moja, watoto 8 ni wa familia moja. Mtoto umoja ndo wa familia nyingine alikuwa analala pale. Maana watoto 8 ni wa familia moja. Ni ya familia moja namna gani? Maana mkubwa na mdogo, wa maana watoto wa Chano na watoto wa Mzee Imani. Na huyu Chano na Mzee Imani ni watoto wa mtu mmoja. Ndio maana nisema ni watoto wa familia moja. Hiyo ndo habari, na wote walikuwa wakilala fasi moja. Na blessure ziko mbili, blessure ziko mbili. Wamama wawili ndio wenyewe walipata majeraha. Mama wa hao watoto, mke wa Mzee Chano ndo mwenye alilogotewa matope, na mwingine mama hivi alikuwa mgeni mgeni, na yeye akalogotewa matope.
Hata hivyo, Sila Lulungu ameongeza kuwa mmomonyoko wa mlima ndio ulikuwa chanzo hasa cha ajali hiyo ambayo imefanya madhara mengi, kama alivyorejea mara tena kwenye laini ya simu ya mwenzetu Nikodem Kashindi.
Maake watu kama walikufa ni mifereji. Kuko kamtoni, tuseme sio mtoni kawaida, maake kuko kanafasi tu kanakuwa kanapita umaji kidogo kidogo tu. Sasa kule juu kule ndo kwenye kulimomonyoka, ndo maji ililetwa huko na majiwe na vingine na bimiti, ndo venye vilivunja manyumba na kuua hao watu. Kuko upande mwingine, upande wa mtoni wenyewe wa Kimino, ndo wenyewe na wenyewe ulijaa ukajaa na ukavunja moske, maana na wenyewe ulijaa kabisa. Hapa katikati hapa kutoka kumtoni mkubwa wa Kimino, hapa katikati kuko nyingine mfereji wenyewe ulijaa, uliporomosha majiwe huo au kufanya majanga yoyote, kwa sababu hapo hakuna watu. Lakini hii nyingine sasa, maana mfereji wa tatu huko naenda ngambo za Lobilo, mfereji sasa kale ka mfereji katatu kale kutoka mtoni mkubwa wa Kimino ndo mfereji sasa wa tatu, maana ndo kenye kalibomoka kule juu, ndo kalishusha, ndo kenye kalifanya yote majanga ya hawa watu kenda. Na moske ilivunjika, ilivunjiwa na mtoni, haiko eti maji ya Tanganyika, hapana. Hiyo kanisa ya Selpa na yenyewe ni mtoni wa kule nyuma, mwisho wa mwingine, ndio wenyewe na wewe ulidevie kule ukaingia ikavunja ile kanisa ya Selpa. Kwanza masomo ya Kimino de iliponea chupuchupu tu, iliponea chupuchupu, lakini yenyewe iko mdanger kabisa, iko mdanger. Unaona, kwanza watoto hivi kwenda kwenda pale, watu hivi wanaogopa ogopa, hatujui kama watoto watasomea watasoma kivipi. Wale waanga kwa sasa na waanga na wanani, watu wengi wamejiingiza masomo ya Epe Isdor, lakini yenyewe haiko masomo halali, masomo iko hivyo hivyo tu. Masomo iko hivyo hivyo, maana haikujengewa na shirika, maana ni walimu wenyewe wanafanya makazi, na unajua pesa za mwalimu kwa kweli zitajenga masomo? Jibu hapana. Maana ni michango michango wenyewe walifanya fanya wakajenga. Sasa hiyo ndo venyewe viko hapa hivi, watu wanakimbilia wapi? Wanakimbilia masomo ya Episdor, ndo kwenye kuko baadhi ya watu. Kwanza directeur wa Episdor na yeye mwiyo maafa hapo, na yeye Mungu ndio mwenye alimjalia, aliwahi kuruka tu nyumba, lakini nyumba ilikuwa imeshadhibitiwa na matope. Na hapa kuko mwalimu mmoja wa Institut Alaki, professeur wa Institut Alaki, na yeye amepata majeraha hivi mguu kwanza, naona sasa vile anatoka kwa hospitali na yeye anatoka kushonwa pale.
Tukumbushe kuwa kwa miezi michache iliyopita mafuriko mengine yameripotiwa Pakalila na kupelekea maafa ya watu pia.
Asante sana Bi Grace Pascal kwa ripoti hiyo. Hivi sasa tujielekeze huko Ruberizi. Direkta mkuu wa chuo kikuu cha ISP Bukavu Profesa Espoir Majagira pamoja na mke wake ambaye ni mzungu hawajulikani waliko mpaka sasa. Hivyo ni baada ya kutekwa nyara nao majambazi waliokuwa wakijihami kwa silaha siku ya Jumamosi ya tariki 27 Aprili 2024 Paluberizi, bondeni mwa mto Ruzizi, tarafani Uvira. Andre Bya Dunia Mashaka ameomba kuachiliwa huru kwa watu hao bila shurti yoyote. Kwake lida huyo wa Kivu ya Kusini ameanza kwanza kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho cha uhalifu dhidi ya mkuu kiongozi huyo pamoja na mkewe. Andre Bya Dunia ameonyesha kuwa kamwe Uvira haiwezi kuendelea katika mambo kama nayo, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu yake mwenzetu Nikodem Kashindi.
Ilikuwa mida ya saa 11:30 ya leo tariki 27 ya mwezi wa 4. Vivipa ilikuwa kama saa 11:30, saa 11:15 tuliitwa na raia wa Luberizi na raia wa Mutarule kutuambia kwamba Professeur Dr. Espoir Majagira ambaye anakuwa ni muhasisi, yani directeur general wa Institut Supérieur Pédagogique pale Bukavu, na mke wake balikuwa kwenye gari na walikuwa wanatoka Bukavu kuja Uvira kuja kufundisha, kwa sababu anakuwa ni ancien député mais aussi ni reverend pasteur wa église locale ya 8e CEPAC pale Kiliba, na kila mara anakujaga kuja kufundisha na kuishi na watu wake pale. Inawezekana walibraquer gari watu ambao wasiojulikana na wakawapeleka porini. Hatujui kama wameshuka ngambo ya Ruzizi, mto Ruzizi, au wamepanda ngambo ya kilima. Peu importe kwenye walipelekwa, tunataka wawe libérés immédiatement. Haiko condition ya kusema tutanégocier na mtu fulani na mtu fulani. Tunataka warudi haraka sana mfamie zao. Tunataka FARDC na polisi na zingine maservices za renseignement zitusaidie kuidentifier ni wapi réellement kwenye ile groupe ilimubeba, na watusaidie kuambia ni famille gani ya wale magroupe armé, tuwakamate na sisi tutafanya mambo yetu kama raia, kwa sababu haiwezekani watu ambao wanasaidia province, wanasaidia nchi, wanasaidia Uvira, wao wanakamatiwa. Ile haiwezi kukubalika. Inakuwa kama historia ambayo tumeivivre ya 4 5 6 ans ku niveau ya Bubembe, ambako waliua watu watatu Mugara, ambamo waziri alikuwa waziri wa province na sahau jina yake. Ile hatuwezi kukubali. Donc tunataka arudi ye na mke wake na wafanye kazi kama kawaida. Kesho asubuhi tuwasikie wako déjà ku niveau ya Kiliba wakifundisha. Le contraire, en tout cas ile mafamille tukaijua, watatusikia sisi ni wanani, watu wa Uvira. Donc hii ni haya sana, ni haya, hii ni honte pour le 21e siècle.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka.
Shukran sana kabisa mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Katika habari za michezo kwa siku ya leo, tueleze ya kwamba michuano ya playoff kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 28 Aprili mwaka 2024 ambako mechi mbili zilipigwa kunako uwanja wa Lumumba. Majira saa 7 kamili za mchana, klabu ya Tour du Congo ya Kusebele waliweza kutepeta mbele ya klabu ya Tujen ya Mwandiga kwa kuweza kutandikwa mabao 2-0. Lakini mechi ambayo ilipigwa majira saa 9 vile vile, klabu ya Betrez waliweza kuwatandika klabu ya FC Radi ya huko Katanga kwa mabao 3-0. Michuano hiyo ya playoff kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 itakuwa kuendelea mara tena ifikapo siku ya kwanza ya tariki 29 Aprili mwaka 2024 ambako mechi mbili zitapigwa. Majira ya saa 7 klabu ya Etoile de Jeunes watacheza dhidi ya Reve de Kalinga, huku klabu ya FC Buguma watakuwa nyumbani kuwapokea klabu ya PVP Sport. Mechi zote mbili hizo zitapigwa kunako uwanja wa Lumumba jijini Baraka. Tukiwa tu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tueleze ya kwamba kalendari ya michuano ya ligi ya jimbo tayari imetolewa tangu siku ya Jumamosi ya tariki 27 Aprili mwaka 2024 mjini Bukavu. Ni timu 20 toka kote jimboni Kivu Kusini ndizo zimeshiriki kwenye michuano hiyo ya ligi ya jimbo, huku upande mwingine klabu hizo zimepangwa katika kundi 10. Michuano hiyo itaanza rasmi kupigwa ifikapo siku ya 4 ya tariki 3 Mei mwaka 2024 ambako mechi takribani tatu zitakuwa kwenye programu ya kupigwa kwenye uwanja wa La Concorde hapo Bukavu. Mechi ya ufunguzi kwenye michuano ya ligi ya jimbo itaanza kupigwa majira ya saa 6 kamili mchana ambako klabu ya FC Centre watapambana vikali dhidi ya FC Mulazo, huku klabu ya AC Rangers watakata mzoa fitna dhidi ya TP Miti majira ya saa 8 kamili za mchana, na mechi ya saa 10 kamili za jioni klabu ya FC Texas watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa La Concorde kuwapokea klabu ya Novo Regime ya hapa tarafani Fizi.
Na mwishowe tujielekeze huko katika nchi jirani ya Tanzania, ni kwamba klabu ya Simba Sports muda wowote kuanzia sasa itatangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mwalgeria Abdelhak Benchikha, ikiwa ni siku moja tangu atoe kombe la Muungano lililohitimishwa siku ya Jumamosi ya tariki 27 Aprili mwaka 2024. Simba Sports Club ilitoa taji hilo baada ya kuifunga klabu ya Azam bao 1-0, bao ambalo liliwekwa kunako dakika 77 kipindi cha pili na kuwapa wekundu wa Msimbazi ubingwa wa sita wa michuano hiyo baada ya kulitoa kuanzia mwaka wa 1993, mwaka wa 1994, mwaka wa 1995, mwaka wa 2001, mwaka wa 2002 na sasa wamelichukua tena mwaka wa 2024. Klabu hiyo inaachana na mkufunzi Benchikha kwa kile mwanaspoti anachofahamu kwamba ni kutokana na matatizo ya kifamilia kwao nchini Algeria, na hivyo kudumu kwa siku 156 tangu alipotambulishwa mwezi Novemba tariki 24 mwaka jana, akichukua nafasi ya mkufunzi Robertinho.
Asante sana Sudi wa Sudi kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu toka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, tukijielekeza huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Mahakama ya rufaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa amri ya kufunguliwa mashtaka kwa kiaskofu mkuu wa kanisa Katoliki Fridolin Ambongo kwa kosa la kuchochea wananchi kuasi taasisi za serikali, pia kusambaza habari za uongo. Mwenzetu Bamesadi Francois ametuandalia ripoti kamili hapa studioni.
Mwanasheria mkuu wa mahakama hiyo Firmin Mvonde Mambu ametoa amri kwa mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama ya rufaa ya Matete kumfungulia upelelezi wa kimahakama Kardinal Fridolin Ambongo Besungu, askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa. Katika barua yake ambayo gazeti la habari la Actualite.cd lilipata kopi Jumapili tarehe 28 Aprili 2024 ni kwamba Firmin Mvonde Mambu alimtuhumu kiongozi namba moja wa kanisa Katoliki nchini DRC kukiuka dhamiri kwa maksudi na kuonekana kupata raha kupitia habari za uongo na uchochezi kwa raia ili kuasi taasisi na mashambulizi dhidi ya maisha ya binadamu. Hapa na nukuu barua hiyo. Kwa kukabiliwa na ushahidi wa tabia hizi ambazo ni makosa ya jinai dhidi ya nchi ya baba, watu wake na viongozi wake, na ambayo inazoofisha sheria ya jamhuri, na kuamuru ufungue uchunguzi wa kimahakama dhidi ya askofu tajwa ambaye anakiuka sheria kwa maksudi. Anaonekana kupata raha kupitia uvumi huu wa uongo na uchochezi mwingine wa idadi ya watu kuasi dhidi ya taasisi zilizoanzishwa na mashambulizi dhidi ya maisha ya binadamu. Ukifanya vinginevyo itakuwa ni kunyimwa haki kwa upande wako na kutotenda kwako kuzingatiwa kama kuhusika na vitendo vya kulaumiwa vilivyotajwa hapo juu, aliandika katika barua hii ambayo ukweli wake unathibitishwa na huduma zake. Wakati huo huo, alifichua kuwa tayari alikuwa amemwalika Kardinal Fridolin Ambongo ofisini kwake kwa ajili ya kubadilishana baadhi ya faili zinazochunguzwa, lakini mhusika alisema kwamba askofu alikataa mwaliko huo. Kwa muda mrefu imekuwa ikizingatiwa katika tabia ya Kardinal Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Kinshasa, wakati nchi inakabiliwa na vita katika sehemu yake ya mashariki, msimamo wa matamshi ya uchochezi yaliyotolewa mbele ya vyombo vya habari, mahojiano na hata katika mahubiri mbalimbali ambayo yana uwezekano wa kukatisha tamaa askari jeshi wa jamhuri ambao wanapigana mbele, lakini pia kuchochea unyanyasaji wa waasi na wavamizi wengine wa wakazi wa wenyeji ambao tayari wamejeruhiwa na miaka mingi ya uharibifu, alibainisha katika barua yake. Kardinal Fridolin Ambongo Besungu kama kawaida amekuwa akikosoa sana utawala wa Felix Tshisekedi. Katika mahubiri yake wakati wa Pasaka, Fridolin Ambongo Besungu aliziona mamlaka za jamhuri kuwa zinawajibika kwa usawa kwa kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kwa hali mbaya ya kijamii inayoonyeshwa huko. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sehemu yake ya mashariki inakabiliwa na wanaharakati kutoka kwa makundi ya kigeni na ya ndani yenye silaha, Katika mashariki hali imezorota zaidi tangu kuibuka tena kwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Kigali. Tangu 2021 maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kaskazini yamekuwa chini ya udhibiti wa waasi hao. Wanataka mazungumzo ya moja kwa moja na Kinshasa, mpango ambao utawala wa Tshisekedi unaukataa, ukitaka kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Kagame ambaye ndiye anaonekana kuwa baba mkuu wa M23.
Asante sana Baomesa Di Francois. Hivi sasa ni habari za wanaripota wetu toka eneo tofauti tofauti, tukianzia na huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Shirika jipya la raia jimboni Kivu Kusini linaomba kwa wabunge wa jimbo ili kuchagua viongozi wanaostahili na ambao watatumika kwa faida ya raia na kudumisha amani na usalama. Hivyo ni kutokana na uchaguzi wa magavana na magavana makamo, pia vile vile na maseneta utakaofanyika Jumatatu ya tarehe 29 Aprili 2024 huko katika mji wa Bukavu. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Luize Busan Lisien kwa mengi zaidi.
Ndivyo alisema Bi Mireille Tasi, mwenyekiti wa shirika hili la kiraia, wakati wa majadiliano na ripota wa redio yenu hii Jumapili tarehe 28 Aprili mwaka huu wa 2024. Huyu anasisitiza kwa wanabunge kuwakilisha raia waliowatuma vizuri, huku wakiepukana na mambo ya rushwa, kudanganywa na vitu visivyofaa na kuchagua tena vibaya. Anaomba vile vile kila raia ambaye atakuwa na habari inayoambatana na rushwa ama mambo ya kimagendo kupiga debe na kujulisha wengine bila kuwa na oga, sababu kunyamanza ni kuchangia pia kwa uharibifu. Mireille Tasi atoa maelezo.
Kwa kuendelesha kazi ya kuchunguza uchaguzi wa liwali na uchaguzi wa wasenato ambao utatendeka siku zijazo le 29, shirika nyipya la raia ama Bureau de Coordination ya Nouvelle Société Civile inatia hadharani namba ambayo watu wote wataita ingawa wanaona mambo ambayo haiendeki, ni mambo kama rushwa, mambo kama magomvi, mambo yote ambayo hailingani na uchaguzi kamilifu. Na namba hiyo ni 085320449 6. Kwa hiyo tunaomba sisi kama coordination ya bureau ya shirika nyipya la raia, tuna profite na hii micro kukumbusha tena wa honorable député wetu wa Sud Kivu kama wajikatalie na vitu vyote ambavyo vinaonekana ni vitu vyenye haviendeki ama vitu vya corruption. Wachagule candidate gouverneur ama liwali mwenye iko na tabia nzuri.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko Kalemi. Ili kupiganisha ukosefu wa usalama mjini Kalemi, presidenti wa baraza la washauri wa tarafa Kalemi anaomba kuwepo kwa ushirika wa makanisa. Kwa hiyo presidenti huyo ameongea na viongozi wa makanisa kuanza harakati za kujiorozesha. Mwenzetu wa huko Kalemi Olombwe DJ Doctor ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ilunga Jobelwa Eli alikuwa anazungumza na mapasta wa wasimamizi wa makanisa mbalimbali ambao anakuwa anatumika ndani ya eneo yake ya uongozi. Kwa upande wake ni kwamba makanisa inakuwa na mchango mkubwa sana kutokana na kiwango cha watu ambao inakuwa na miliki kwa ajili ya kupitisha ujumbe wa uhimizaji licha ya kupiganisha angalau ukosefu wa usalama. Hiyo inakuwa ni jambo muhimu kwa ajili ya manufaa ya raia.
Tulipenda kuwaita wachungaji sababu tunajua wachungaji wao ndio iko point focal ya kusaidia hata sécurité ya mji, sababu wao wakisimama kwenye mazabao wakianza kufundisha taifa, kuambia kama waogope Mungu, kwa sababu mtu kama anaogopa Mungu atapenda jirani yake, hawezi kwenda kumtendea mabaya, hawezi kumfanyizia mabaya. Kumbe tukaona kama makanisa ni chemchemu Ya kuleta sécurité na mabadiliko ndani ya watu, kwa sababu mtu akimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ule mtu atabadilika, hawezi kupenda kumtendea jirani yake mabaya. Sasa na mtu ambaye eko mufasi yenyewe atapeleka ile injili, tukaona kama ni wachungaji, na ndio kwa maana tuliwaitisha wachungaji, tukawaita, tukawaambia kama wanaweza kusaidia serikali ili kupeleka injili ya kuambia watu ili wapate kubadilika na kupenda nchi yao na kupenda komini yao ya Kalemie, ili tuone mabadiliko na watu waishi kwa amani na salama.
Wakati ule mapasteri ambao walikuwa wanapokelewa kwa mazungumzo wanakuwa wanapongeza wazo kama na hii, huku wakidai kujiunga na harakati hii ambayo inakuwa inalenga kuweka utaratibu ulio bora ndani ya sekta ya kutangaza Injili. Pasta Mutole Muganza Isaya ni mmoja wa mapastari kama nao ambao walikuwa wanapokelewa na mpresidenti mshauri wa baraza kwenye tarafa ya Kalemie, anazungumza kama hivi.
Mambo ilikuwa kwa kwanza ni wanatafuta kwanza makanisa kujitambulisha, sababu kuna watu ambao wanakuja wanajifanya kwa watumishi wa Mungu, hawana na madokima, hawajulikani wanatoka. Ile neno ya kwanza. Na neno ya pili ilikuwa ni kwamba si bote tupiganishe kwa mambo ya insecurity mugini, sababu ndani ya makanisa tunapokea vijana wengine hatuwajui wanatokea wapi. Kwa hiyo tukue wepesi kujua hali ya mtu. Mfano leo tunapata shida, baba yetu askofu wa nguvu za Mungu anaingiliwa pale majambazi. Sasa inibidi nabo katika mafikara na hekima yao ya kimungu ilibasaidia kutukusanya pamoja, sababu wenye kuwa na sisi tunaongoza watu na wao wanaongoza watu, ili tufanye mazungumzo kwa pamoja, tutafute suluhisho moja kwa kutafuta namna gani tunaweza kubasaidia kuma information mbalimbali. Ni ile ambao tulikuwa nao. Kweli kwa pare yetu tunasikia furaha, na kama vile sisi tuko walimu, hiyo ambao tunasikia hapa, sababu ni mafundisho tunaipata tena, na sisi tutaenda kuhimiza kwa makanisa, sababu tunaongoza watu, ni sherti tuwaambie maneno kwako, tutatumika hivi na tutakuwa kwa kila muda wote, tukiona kama kitu hakiendeki tunakuja kuambia.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Asante sana Olombwe DJ Doctor kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote mliotutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Vile vile namshukuru rubani wangu ambaye ni Antoine Malash aliyekuletea uchambuzi huu wa habari. Ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.